Na tuangaliane sisi kwa sisi na tuhimizane katika upendo na kazi nzuri, na tuhamasishane sisi kwa sisi, tumtafute Mungu, tuombe hekima na unyenyekevu, tusijejiinua kwa hivi alivyotupa, tusijefanya kazi yake tena kwa mashindano, bali tutumike kwa pamoja, tushike nafasi zetu za huduma.
Ninakuhitaji, nafasi yako usimame, nafasi yangu isimame, tuifanye kazi ya Bwana.
Wema, Ninakuhitaji, kwenye nafasi zetu
Ninakuhitaji, tusimame, kwenye zamu zetu tutumike, tukiongozwa na neno la Bwana.
Pamoja,
Ninakuhitaji, nafasi yako usimame, nafasi yangu isimame,
isimame, Ninakuhitaji,
kazi ya Bwana. Kwenye nafasi zetu tusimame, kwenye zamu zetu tutumike, tukiongozwa na neno la Bwana.
Nisiyaone mapungufu yako, niukubali udhaifu wangu, nisijione mimi ni bora kuliko wewe, nikikubali nilichokupa Mungu. Mimi na wewe sote pamoja, tushikamane kufanya kazi ya Baba, kwa maana
Tusiposhikamana
tutaweza, tutafika.
Tusiposhikamana
Tutaweza, tutafika.
Tusiposhikamana
Tutaweza, tutafika.
Hatutafika. Ninataka mimi nakutaka wewe pamoja.
Kutumika mimi na wewe
Ninataka mimi nakutaka wewe pamoja.
Kwa maana
Tusiposhikamana
kamwe
hatutafika.
Tutaweza, tutafika.
Ongeza tena makofi. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Elohim,
Shama, ita Shama, ita Shama, ita Shama, ita Shama, mchana wa leo, ita Shama, ita Shama, ita Shama, anaweza yote, ita Shama, Rabo Shakata, Rabo Shaka, Rabo Shaka, yamkini umeona mbele, yamkini uoni mbele, ita Shama, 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 Yesu, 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 Shama, Shama, tuko mbele zako, tuko mbele zako.
Elohim, Elohim, Shama, Shama. Hakuna aliye kama wewe. Shama, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu. Tunakuabudu Yesu, tunakuabudu Yesu, tunakuabudu Yesu, tunakuabudu Yesu, tunakuabudu Bwana. Jina lako ni Shama, jina lako ni Shama. Tunakuinulia mikono, tunakuabudu peke yako.
Yabashoko sabakota, pasua bahari, pasua bahari, pasua bahari.
Yesu unastahili.
Unaweza yote, unaweza yote. Yesu, Yesu,
Shama, Shama, Shama,
Yesu wetu, Shama,
Shama, Shama,
Shama,
Shama,
Shama,
Shama,
Shama.
Shama, Ita Shama, Ita Shama, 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 Shama,
Haleluya, haleluya, haleluya.
Shama, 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 Elohim, Elohim, Adonai, Shama, Shama.
Shama,
Tunakuinua Yesu, tunakuinua Mtakatifu.
Yesu, Yesu, Shama, Yeshua, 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 Yeshua.
Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu,
Weka mkono moja juu, weka mkono moja juu.
hakuna kama wewe.
Shama, uinuliwe Bwana, uinuliwe Jehova, uinuliwe Bwana. Wewe ndo kila kitu, wewe ndo mfalme.
Unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu.
Yesu, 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 Yesu. Inua mikono juu, inua juu.
Yesu unastahili. Yesu.
Yesu astahili heshima na utukufu. Inua mkono juu, moja juu. Astahili heshima.
Yesu, piga magoti chini, lala chini, lala chini, lala, lala chini, lala chini, lala chini, tunalala chini.
Tunapiga magoti, tunasujudu, twainua mikono, tunakuabudu, tunapiga magoti, tunanyenyekea Bwana. Oh Yesu, tunakaa chini Yesu.
Yesu, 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 Yesu.
Tunasujudu, tunakuabudu, twainua mikono, tunakuabudu,
Oh. Acha heshima yako, lala chini. Yeye ni mfalme.
tunalala chini,
Kama una nafasi ya kulala, tunalala mbele za Bwana, tunalala mbele za Bwana, tunashuka, tunalala chini mbele zako Mwokozi, mbele zako Bwana.
tunakuabudu, twainua. Yesu unastahili, unastahili mtetezi, unastahili mtetezi,
Baba, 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 Yesu, Yesu.
unastahili.
Nani angesimama? Nani angesimama? Wala sihesabu makosa. Nani angesimama? Nani angesimama? Inua mikono yako juu. Tunamwazimisha Bwana. Omba dakika mbili, mwambie Bwana nakushukuru kuwepo miongoni mwa kusifu ibada ya leo. Inua mikono yako juu, paza sauti yako, mwambie wewe ni Bwana. Mwambie 2024 wakati wengine wamelala makaburini, mimi nimesimama mbele zako. Ni neema zako na neema yako. Umenilinda Bwana, umenitetea Bwana, umenipigania Bwana. Asante Bwana, Bwana, kwa jina la Yesu. Shangilia Yesu. Ongeza makofi kwa Bwana. Ongeza makofi kwa Bwana. Ongeza makofi kwa Bwana. Ongeza makofi kwa Bwana. Ongeza makofi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Bwana. Naomba ukae chini. Haleluya. Haleluya. Narudia tena, haleluya. Haleluya. Bwana ni mwema kwetu. Ushindi tuko nao. Jina la Bwana ibarikiwe. Nasema jina la Bwana ibarikiwe. Jina la Bwana ibarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nasema haleluya. Lazima tutoke. Mtu mmoja asema anatoka. Kufufua kila kilichokufa ndo somo letu tuloendelea nalo. Na asubuhi tumemwona Bwana, na mchana huu tunaenda kumwona Bwana. Kama unaamini itika amina. Nasema itika amina. Maisha wengi yamekufa. Maisha ya kiroho ya wengi yamekufa. Biashara za wengi zimekufa. Ndoa za wengi zimekufa. Bwana leo ametupa neema ya kufufua kila kilichokufa. Maana yake tumepata neema mbele za Bwana. Tumepata neema mbele za Bwana.
Amen.
Wangapi wamepata neema mbele za Bwana?
Amen.
Ninaomba mikono yenu juu kama mmepata neema mbele za Bwana.
Amen.
Jina la Bwana ibarikiwe. Asubuhi tumeendelea na somo letu. Tumesoma Isaya 68, Zaburi 68 mstari wa 20 na 21.
Zaburi 68 mstari wa 20, nasoma kwa jina la Bwana. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa,
Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa.
na njia za kututoa mautini zina Yehova Bwana.
Yaani njia za kututoa mautini zina Yehova. Itika amina.
Amen. Naam, Mungu atakipasua kichwa cha adui zake.
Mungu atapasua kichwa cha adui zake.
Utosi wenye nywele wa mtu afulizaye kukosa.
Tunaisha 21. Amen. Twende Ezekiel 47 mstari wa 9. Ezekiel 47 mstari wa 9. Ezekiel 47 mstari wa 9.
Ezekieli 47 na mstari wa 9, nasoma kwa jina la Bwana. Neno la Mungu linasema, tena itakuwa kila kiumbe hai kisongamanacho kila mahali itakapofika mito hiyo kitaishi. Kutakuwapo wingi mkubwa wa samaki, kwa sababu maji haya yamefika huko, maana maji yale yataponyeka na kila kitu kitaishi popote utakapofikiria mto huo. Tena itakuwa wavuvi watasimama karibu nao toka Engedi mpaka En-Eglaimu. Patakuwa ni mahali pa kutanzia nyavu. Samaki wao watakuwa namna zao mbalimbali, kama samaki wa bahari kubwa, wengi sana.
Hebu sikiliza. Tena itakuwa kila kiumbe hai kisongamanacho kila mahali itakapofika mito hiyo kitaishi. Kutakuwapo wingi mkubwa wa samaki, kwa sababu maji haya yatafika huko, maana maji yale yataponyeka na kila kitu kitaishi popote utakapofikia mto huo. 10. Tena itakuwa wavuvi watasimama karibu nao toka England mpaka England, patakuwa ni mahali pa kutanzania nyavu. Samaki wao watakuwa namna zao mbalimbali kama samaki wa bahari kubwa wengi sana. Kufufua kila kilichokufa. Hapa hizi habari zinasemwa Ezekieli 47 ukianzia 1 ni habari ya Roho Mtakatifu anazungumziwa. Ukianza 1 pale anasema kuna mto mkubwa utapita. Ule mto ukipita kuna watu watavuka. Walipoenda kuvuka maji yakafika kwenye viwiko. Namba 2 wakaja wengine wakavuka mto huo huo, wakapita wakafika kwenye magoti. Usikilize uwe makini. Namba 3 wakavuka huo mto wakafika kwenye kiuno maji. Namba 4 walipovuka ule mto ukawa uvukiki, maji yake yakawa yamejaa hadi juu, wale watu wakawa wamefurika waonekani. Maana yake anazungumzia nini? Habari ya Roho Mtakatifu, kwamba siku za mwisho kama alivyosema Yoeli 2:28 kwamba vijana wataona maono, wazee wataota ndoto. Yaani Mungu akitabiri jambo kupitia vinywa vya manabii wake, lazima lije litokee liwe vile vile kama lilivyoandikwa. Anasema siku za mwisho, maanake vijana waliokuwa watabiri wataenda kutabiri, waliokuwa waoni maono ya kujenga nyumba watapokea maono, waliokuwa waoni maono ya kufanya biashara watapokea maono ya kufanya biashara.
Amen.
Hiyo ndo ahadi ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Nami nimekuja mchana wa leo kwenye madhabahu hii, kila kijana pokea roho ya maono.
Amen.
Roho ya maono iwe juu yako.
Ndio.
Ninavyofundisha leo, utakapotoka hapa lazima uanze kuona maono. Hata kama wachawi walizuia ndoto zako, unaenda kuwa vile vile Mungu alivyopanga.
Amen. Ndio.
Anayenielewa sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndoto ya mtu haiwezi kuuawa, ndio maana ya huu mto. Lakini kuendelea pale 9 anaanza kusema kwamba sasa kila kitu kitaishi. Ukienda 10 anasema ule mto mkubwa ukaonekana na samaki wakubwa wa kila namna. Manake nini? Ni kanisa siku za mwisho litaonekana mbele ya wapagani, limebeba utajiri usio wa kawaida.
Amen.
Anayenielewa sema amina. Hata kama maisha yako yalikwama, ulikuwa wa kawaida, leo ninayo neema ya kuinua maisha yako, ya kuinua hatua zako.
Amen. Ndio. Ndio.
Kama alikuweka chini, mwamini Bwana kwa unabii huu kwamba samaki wa kila aina, na waona samaki wa kila aina waliobeba ni wale wanaotaja jina la Bwana, ni wale wanaoomba Bwana, ni wale wanaotaja jina la Bwana.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Anasema kila atakayeliitia jina la Bwana hataokoka siku za mwisho.
Amen.
Kama unanielewa itika amina. Kuna watu wametangulia mbele yako.
Amen.
Nataka nikupe neno la ahadi leo. Mwanangu, unaenda kuwa mbele yao.
Amen.
Kwa kitabu cha Hezekia kwamba ule mto mkubwa, wengine hapa watatoka siku za mwisho, wengine sio wa kawaida, walitamkiwa mauti, kwenu ilikuwa hamna kufanikiwa, lakini nalo neno la Bwana, naona mto mkubwa unatokeza.
Amen. Amen.
Wewe ni mto mkubwa kwenye familia yako, wewe ni mto mkubwa kwenye mji wa Mbeya, wewe ni mto mkubwa kwenye mji wa Mbeya.
Amen. Yes. Ndio.
Wanaonielewa sema amina kwa jina la Yesu. Hata kama maisha yako yalikuwa yaendi, utaanza kunena kwa lugha.
Amen.
Hata kama ukoo wako wamezoea kwenda kwa waganga, habari za waganga tumeachana nazo.
Ndio.
Tuna habari mpya za Yesu Kristo.
Ndio. Yes.
Wenye habari mpya za Yesu Kristo wasimame, waseme amina mara saba, waseme amina mara saba. Mwambie jirani yako, mimi ni mto usiovukika.
Mimi ni mtoto.
Hakuna magonjwa atakayovuka juu ya mto huu.
Amen. Amen.
Hakuna magonjwa atakayovuka wala.
Ndio.